Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, jina langu ni Yasini Ngitu na nyuma kamera naye Amza Fumo. Tarehe 24 mwezi wa pili hapa Rais John Pombe Magufuli ambaye amefariki siku ya jana alikuwepo hapa kwa ajili ya uzinduzi wa hii stendi mpya ya mabasi ya Mbezi Luis ambayo inaitwa Magufuli, na kauli zake ulizisikia kuhusu wajasiriamali kwamba hii stendi ingawa ni stendi ya hadhi ya kimataifa ambayo inakaribisha watu wengi wenye hadhi tofauti tofauti, lakini wasisaulike watu wa chini kabisa, wajasiriamali, mama ntilie, wale ambao wanatafuta pesa ndogo ndogo za chini, kwa kuwapa fursa wale wengine wakubwa. Na tumefika hapa mapema leo kwa ajili ya kuzungumza na wajasiriamali ambao wako hapa. Kama unavyoona kila mtu ana majonzi, lakini tumezungumza na wajasiriamali wengi kuhusiana na hii, lakini pia nafasi ambao walipewa, wanamzungumziaje huyu jemedari ambaye amekuwa mtetezi wa wanyonge na kama wenyewe watavyozungumza.
Sifurahii sana majina yangu kutumika kwa sababu huwa naogopa kitu kimoja. Mnaweza mkaandika jina Magufuli stendi, halafu wananchi masikini wa machinga na nani wakawa wananyanyaswa hapa. Mimi nilichaguliwa na wananchi hawa wanyonge, nilichaguliwa na wananchi wa kawaida. Nimetoa hela bilioni 50.95 kwa ajili ya wananchi hawa wadogo, lakini mara nyingi, sina uhakika hapa, lakini mara nyingi vitu hivi vizuri vinavyotengenezwa, vinavyokamilika, wamachinga wanafukuzwa, watu wa kawaida wanafukuzwa, na ndiyo maana nitaumia sana kama wananchi hawa wanyonge watakuwa wanafukuzwa, halafu mmeandika stendi ya Magufuli. Maana yake itakuwa inaonyesha Magufuli ndiye anawafukuza hawa wa machinga. Sitakubali. Na mimi nataka niwaambie, nataka niwe balozi wao.
Naitwa Sani Marimo Nyamakena.
Sande
Sani Marimo Nyamakena.
ni mfanyabiashara wa hapa.
Ni mfanyabiashara wa hapa hapa Mbezi, mimi nakaa Kibamba. Mimi kweli sina neno kusema, ile nimesikitika na majonzi makubwa. Yaani jembe letu limeenda, msaada wetu umeondoka, hatujui tutafika wapi. Yaani tuna majonzi makubwa hata leo, yani tumenyong'onyea kwa kweli. Watanzania wote na wamama wote. Hata leo tumechelewa kufungua biashara, yani tumefungua saa zimeenda. Yani tunamwombea tu Mungu amweke mahali pema peponi, amina.
Ulivyokuja asubuhi, maana taarifa zilikuwa ni jana, hali ilikuwaje maeneo haya?
Hali ilikuwa yani imetulia tuli kabisa, hamna yani watu hawaongei, yani watu ni msikitiko tu na wakiwa na majonzi, hata biashara walikuwa hawajafungua. Ndio hiyo hali ya asubuhi iliyokuwa. Hata abiria walikuwa ni wachache sana wanaosafiri.
Hivi kauli yake ile ya kusema ile eneo pia wajasiriamali wadogo wapewe nafasi, kwenu nyie ilikuwa ina mchango gani na mmeweza kupewa nini mpaka sasa hivi?
Sisi kwa kweli katusaidia sana kwa sababu tunapata hela hapa, tunasomesha watoto wanaenda shule mia mia hizo, na inatusaidia kwa kila mtu wa mama wenye biashara ndogo ndogo, tunapata uwezo wa kuingia, tunatoa 300 tunaingia ndani tunauza biashara na kutoka. Kwa hiyo tunaona ni nafuu sana.
Kwa maeneo haya ya Mbezi, na tumekutana pia na mama mwingine mjasiriamali hapo.
Naitwa Nasla Abdalla.
Poleni sana kwa msiba huu, wajasiriamali naona mmeumia zaidi.
Tunashukuru, tumeumia sana sana
Jana kulikuwa na taarifa za msiba wa John Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na taarifa hizi bila shaka kila mtu zimemshtua. Nyie wajasiriamali wa hapa ambao alikuwa anatetea mwepo hapa, mna lipi la kusema?
sana sana, yaani kwa kweli si tumeumia, tumeumia vibaya mno. Mimi mwenyewe binafsi nilivyozipata zile habari nilisikia hadi yani nilihisi kabisa na nimekosa nguvu, kwa sababu wenyewe tulikuwa tunamtegemea tena vibaya mno, maana tulikuwa tunajiamini, tukisikia tunatimuliwa tunasema baba yuko wapi? Tulikuwa tunamtaja mara mbili mbili, lakini kuja kusikia hizi habari kwa kweli sidhani kama kuna mtu alisikia raha. Yaani mimi mwenyewe binafsi mpaka dakika hii nasikia maumivu makubwa sana.
Na leo asubuhi biashara zilikuwaje mkiwa mna taarifa kichwani tayari yule mtetezi wenu hayupo tena?
Kwa sababu kama mimi mwenyewe napikia nyumbani, huwa mara nyingi najitahidi na kuwa nawahi kuja, lakini toka nilivyozisikia zile habari mwili wangu wote ulikuwa unanyong'onyea, nimechelewa hata kuja.
Yani hata nguvu zenyewe za kupika nilikuwa sina. Kila nikikaa tukisikiliza redio, tukisikiliza nini, yani baba tu anatajwa muda wote. Kwa kweli hata nguvu zenyewe zilikuwa zimeniishia mimi.
Naitwa Samia Ramia Nasibu, ni mkazi wa Mbezi Goba, kata ya Goba. Mimi kiukweli nilivyopokea huo msiba asubuhi, nimepokea kwa masikitiko makubwa sana. Kwanza hofu yangu ni kwamba hapa tulipo tunapofanya biashara bado mazingira sio salama na bado sio mazingira rafiki ya kufanya biashara, kwa sababu tulikuwa tuna moyo kwamba mheshimiwa alisema tutatafutiwa nafasi ya kufanya biashara hapa, na yeye ndo tegemezi letu kwa hapa stendi. Japokuwa sasa hivi tunafanya biashara, lakini bado tunafanya biashara kwenye mazingira magumu. Tulikuwa tunaingia mle ndani stendi tunafanya biashara, tukafukuzwa, tukaambiwa tokeni nje, hamna kufanya biashara ya mamalishe hapa ndani. Tukatoka nje, tukawa tunauzia nje ya ukuta wa stendi. Tukafukuzwa tena, na leo tumehamia tena hapa unavyotuona, tumeletwa hapa. Mpaka sasa hivi tupo kwenye biashara na hatujui kama kesho tutafanya tena biashara hapa. Inawezekana kesho tukaambiwa kesho tena tusifanye biashara hapa. Kwa hofu yangu na masikitiko, tunaomba tusinyanyaswe, wafuate lile agizo la mheshimiwa alosema kwamba sisi tujaliwe na tufanye biashara kama mamalishe hapa.
Kwa siku wako unakuwa na chakula cha shilingi ngapi kwa siku?
Kwa siku naweza kufanya biashara chakula labda cha shilingi 40,000.
Na ndio unategemea kuendesha familia yako.
Ndiyo, watoto waende shule na mambo mengine ya familia yaende.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Samia Ramia Nasibu.
Okay, ni mfanya biashara hapa.
Ndiyo.
Okay. Na leo asubuhi wakati unafika ile eneo, kwa sababu tayari taarifa zilikuwa jana usiku, palikuwaje hapa na nyinyi ndio mnategemea?
Yaani kiukweli leo hali ya hapa leo sio nzuri sana, kwa sababu hata ule mkusanyiko wa watu umepungua, hata biashara pia imekuwa ngumu kwa siku ya leo hapa stendi.
Tena pia na dereva bodaboda katika hii stendi mpya ya Magufuli ambayo stendi ilizinduliwa tarehe 24 mwezi wa pili na Mheshimiwa Magufuli, kama unavyokumbuka. Na hapa nakutana na bodaboda. Kwanza poleni sana kwa msiba.
Asante sana, pole na wewe.
Nyie ni miongoni mwa wanufaika wa kauli ya Mheshimiwa Magufuli ya kwamba pia bodaboda wapewe nafasi hapa. Labda leo asubuhi mlivyoamka na mkaambiwa yule mtetezi wenu hayupo, ilikuwaje?
Da, inatuuma sana kuondokewa na mheshimiwa wetu. Kwa kweli amesababisha vijana tupate ajira na hajafaidi hata kile alichokitolea jasho. Kwa kweli ni mtu mzuri ya roho, yani taifa kwa ujumla tumepata janga la kitaifa hili.
Una wito gani sasa kwa viongozi waliobaki?
Nahitaji Mungu akitujalia kupata kiongozi mwenye mfano kama Magufuli aendeleze pale alipopaacha.
Dereva bodaboda mwingine hapa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Jacobo Mtafya.
Okay, poleni sana kwa msiba mzito wa mtetezi wenu.
Yaani mpaka tumbo linaniuma, mpaka tumbo linaniuma. Yaani nimepata huzuni sana wakati nimesikia hiyo taarifa. Na mimi ninavyozani na nafikiria kwangu kwa mawazo yangu yani. Sijui kama tutapata mtu kama huyu, kwa sababu huyu mtu ni mtu ambaye yani alikuwa mtetezi wetu sisi wa wanyonge. Na ndio maana yeye mwenyewe alikuwa anasema mimi nipo kwa ajili ya kutetea wanyonge. Na hata alipofariki yani mimi nimehuzunika na nimelia sana yani. Nilikuwa nalia sana kwa sababu yani kwa jinsi gani ambavyo alikuwa ni mtu wa watu na ni mtu ambaye anatekeleza vitu vya nchi. Ni rais wa kwanza ambao tumempata yani kwamba yani vitu vya nchi vinaenda bila ubishi bila nini, kwamba ni rais ambaye yani ni tegemeo la kila mmoja, na hata kama mtu amkubali, lakini tukae tukijua yani kwamba ni rais ambaye yani hajawahi kutokea yani.
Na asubuhi ulivyokuja eneo lako la kazi, eneo ambalo aliwateteeni sana hapa, ilikuwaje hali hapa na
Nilivyokuja hapa watu wote walikuwa tu katika hali ya huzuni, na pia nimezunguka katika mazingira mengine, nimekuta maduka yamefunga, umeona yani kwamba ni jinsi gani ambavyo watu wapo na huzuni kuhusu tatizo lililotokea.
una wito gani sasa kwa viongozi waliobaki?
Waliobaki mimi nasema pale pale alipokuwa anaendeleza rais, yani pale pale akomae napo, yani tuendelee pale pale, yani asirudi nyuma kwamba yani hapa palipofikia sio tuache tusio nini, yani sisi tuendelee pale alipopaacha, na hata kama mtu atakayekaimu nafasi yake, yani kwamba aendelee pale rais alipokuwa yani.
Hapa ya Magufuli Mbezi Luis, na hapa nikutana na dereva bajaji. Tukumbuke kwamba eneo hili pia Rais Magufuli alisema pia wapewe pia nafasi madereva bodaboda, bajaji ili waweze kujitafutia kipato kwa sababu ni rais wa wanyonge. Lakini nimekutana na dereva bajaji hapa. Habari yako?
Habari nzuri, kwa jina naitwa Mbaraka Saidi Kiroboto.
Kwa kweli msiba umetupa simanzi. Umetupa simanzi, hususan rais alikuja kwa mara ya mwisho Mbezi na ikawa kama ndio imekuja kufungua na kuja kupata maneno yake ya mwisho na kuagana naye. Kwa kweli tumeguswa na imetuuma sana. Imetuuma, na ukitizama sisi si tu Watanzania wote kwa ujumla wamepatwa na simanzi. Ni simanzi imewakuta Watanzania wote. Tumeondokewa na kifaa kwa kweli.
Okay, labda leo asubuhi hali ilikuwaje baada ya jana kupokea taarifa, kwa sababu nyie
Hali ya asubuhi kwa kweli kama tulivyozoea, by saa 9 alfajiri hadi saa 10 kunakuwa na movement kubwa sana ya abiria. Lakini kwa leo ile movement ilipungua, yani unapata kuona kabisa kwamba Tanzania kweli imekumbwa na simanzi. Kuanzia saa 9 abiria wanaotoka na kuingia, lakini ile movement ilipotea kabisa.
Labda una wito gani sasa kwa viongozi waliobaki?
Wito kwa viongozi waliobaki kwa kweli wafate nyayo. Yoyote atakayeshika kijiti hiki na kuendeleza gurudumu hili, basi afate nyayo. Muongozo umeshawekwa ili kuifikisha Tanzania mahali pazuri zaidi.
Asante sana.
Asante sana bro.